Kijana mmoja aitwaye Bale, mtanashati, anajituma na mwenye maono makubwa. Bale alimaliza chuo kikuu mwezi Julai ambako alikuwa akisoma shahada ya uhandisi wa umeme, yani degree in electrical engineering. Akiwa na ndoto kubwa, moyo wenye furaha na matumaini makubwa. Kila mtu alimpongeza, hongera kwa kuhitimu. Sasa maisha mapya yanaanza. Na kweli mwezi Septemba mwaka huo huo, yani mwezi mmoja tu baada ya kuhitimu, Bale alipata kazi yake ya kwanza katika kiwanda kikubwa cha utengenezaji wa vyombo na vifaa vya plastiki kama injinia wa umeme. Furaha ikajaa moyoni. Aliamka kila siku akienda kazini akiwa na tabasamu. Miaka 2 ilipita kwa amani, mshahara mzuri, maisha bila presha. Alihisi dunia ni yake. Lakini maisha huja na misimu yake. Siku moja Bale, kama siku nyingine yoyote, aliingia kazini asubuhi na mapema. Hata kabla wafanyakazi hawajaingia kwenye majukumu yao ya kila siku, walipewa taarifa kutoka kwa HR kuwa muda wa saa 5 asubuhi kutakuwa na kikao cha dharura cha wafanyakazi wote na CEO wao, na kuwa CEO wao anahitaji kuongea na wafanyakazi wote. Bale akiwa na amani moyoni na bila kujua hili wala lile, alijua ni kikao cha kawaida, CEO anataka tu kuongea na wafanyakazi wake. Ikafika muda wa kikao. Bale akiwa ndani ya chumba cha kikao na wafanyakazi wenzake wakitaniana na kucheka, huku akimsubiri CEO aingie ili kikao kianze. Mara CEO akaingia akiwa na glasi ya maji mkononi mwake, akifuatana na HR, huku akiwa ameshikilia bahasha nyingi sana mkono wake wa kushoto, huku mkono wa kulia ukiwa umeshika bahasha zingine chache. CEO akiwa na uso makini sana iliyochanganyika na huzuni kwa mbali, sura ambayo sio kawaida yake kuwa hivyo. Pale ndipo Bale na wafanyakazi wenzake wakajua kuna jambo halipo sawa. CEO akaanza kuwasalimia wafanyakazi wake wote kwa ujumla, akiwemo na Bale. Habari ya wakati huu? Wafanyakazi wote wakajibu salama, wengine wakajibu nzuri, wengine wakabaki kimya, ikiwemo na Bale aliyekuwa na sura ya sintofahamu na kutokuelewa ni nini kinafuata. CEO alichukua glasi yake ya maji akanywa kama fundo mbili hivi, akaweka koo lake sawa na akawaambia wafanyakazi wake wote moja kwa moja bila kupepesa maneno. Samahanini kwa kuwakatisha katika majukumu yenu ya siku na kuwaita kwa dharura, ila kuna jambo la muhimu sana lipo mezani linahitaji kuwafikia. Chumba kilizidi kuwa na ukimya baada ya maneno haya, ukijumlisha na ile sura ya umakini iliyochanganyika na huzuni kutoka kwa CEO. CEO aliendelea kwa kusema, kampuni inapata hasara sana kipindi hiki. Tumekuwa na matumizi mengi sana kuliko mapato kama kampuni kwa miezi mingi sana sasa. Gharama zimekuwa juu sana za uendeshaji wa kampuni na mapato yamekuwa chini sana. Hivyo basi inatupelekea kulazimika kupunguza baadhi ya gharama za uendeshaji kwa namna yoyote ile ili kampuni iweze kuishi. Hii pia inamaanisha kuachisha baadhi ya wafanyakazi kazi ili kupunguza gharama za uendeshaji wa kampuni yetu za kuwalipa wafanyakazi wengi. Baada ya kauli hii tu, Bale alisikia mshtuko moyoni mwake, mwili wote ukasisimka, maana ni taarifa ambayo hakuitegemea. CEO aliendelea kusema, nimefuatana na HR hapa, atawapa barua wafanyakazi wote ambao tunatarajia kuwapunguza na watalipwa stahiki zao za mwisho ili wakaendelee na maisha mengine. Na kiukweli tutapunguza zaidi ya nusu ya wafanyakazi. Bale akazidi kupata mshtuko na mfadhaiko pamoja na wafanyakazi wenzake, na akajiuliza moyoni, zaidi ya nusu ya wafanyakazi? Nitapona kweli? Sasa hapa nikiachishwa itakuwaje jamani? Mbona ghafla sana? Maswali mengi yalianza ndani ya moyo wake mfululizo, huku furaha aliyokuwa nayo yeye pamoja na wafanyakazi wenzake hapo awali kabla ya CEO kuingia kutoweka. Wote walikuwa wanyonge, wapole na waliosononeka sana. CEO alimaliza kwa kusema, haikuwa dhumuni letu kama uongozi, lakini imebidi tufikie maamuzi haya ili kampuni iweze kuendelea. Samahanini sana, poleni sana, na ninawatakia kila la heri katika maisha yenu ya mbele. Mimi ninaomba niwaache pamoja na HR ili muweze kuendelea. CEO aliinuka na glasi yake ya maji na kumwacha HR pamoja na wafanyakazi. HR moja kwa moja akaziweka zile bahasha mezani, akaanza kutaja majina ya watu kuja kupokea barua zao za kuachishwa kazi. Baada ya majina kadhaa kuitwa, mara na jina la Bale likatajwa. Bale hakuwa na jinsi, aliinuka akaenda kupokea barua yake na kutoka nje. Kuanzia siku ile, Bale hakuwa tena mfanyakazi wa kampuni ile. Aliachishwa kazi hapo hapo.
Ili kuweza kujua ni vitu gani ambavyo Bale alivipitia mara baada ya kuachishwa kazi, vitu gani ambavyo alijifunza kipindi chote ambacho hana kazi, ambavyo pia vinaweza vikakusaidia wewe ambaye unapitia kipindi kama cha Bale. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube inayoitwa Madini Point, link iko juu kwenye bio, na nitakuja na sehemu ya pili ya simulizi hii huko YouTube. Hakika itakuwa ni kitu kizuri sana kwako na kwa mtu mwingine ambaye anapitia hali kama hii. Karibu sana.